Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya chanjo iliyofanyika kimkoa katika wilaya ya Kaliua, mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa TABORA Masunga Selemani amesema katika kipindi cha kuanzia mwaka 2019 hadi 2022 mkoa umeweza kubaini jumla ya watoto 184,848 hawakupatiwa chanjo ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ikiwemo surua, polio na pepopunda. Hivyo mkoa ukaamua kuja na njia mbalimbali kuhakikisha chanjo zinatolewa, ambapo kati ya hao watoto 136,923 tayari wamepatiwa chanjo mkoani humo. Naye mratibu wa chanjo wilaya ya Kaliua Mdaki Kihoza amesema bado wilaya ya Kaliua inaendelea kupata wagonjwa wa surua, ambapo hadi sasa wagonjwa 983 wameripotiwa na vifo vilivyotokea ni 14.
Kiwango kilichofikiwa kwa chanjo ya surua ni asilimia 92 tangu Januari hadi Desemba mwaka 2022, na kiwango kilichofikiwa tangu Januari hadi mwezi Machi 2023 ni asilimia 131. Pia zoezi la utambuzi wa watoto wasiochanjwa na walioasi chanjo limefikiwa kwa ufanisi na kuhakikisha jumla ya watoto 42,555 walipatiwa chanjo ya surua tangu mwezi Oktoba mwaka 2022 hadi mwezi Machi mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, wilaya ya Kaliua bado inaendelea kupata wagonjwa wa surua tangu mlipuko ulipoanza kwa mara ya kwanza mwezi Oktoba mwaka 2023. Hadi sasa tuna jumla ya wagonjwa 983 na vifo vilivyotokea ni vifo 14, ambapo vifo vitano ni kutoka katika vituo vya huduma ya afya.
Watangulizi wetu wamezungumza kwamba tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chanjo. Yapo magonjwa mengi, magonjwa ambayo usipopata chanjo hauwezi kuwa na afya njema, na chanjo hizo zinaanza katika umri wa utoto wetu. Tuna magonjwa kama polio, pepo punda, surua na kadhalika. Kwa hivyo basi, nitumie fursa hii kuwaomba, tunazindua leo wiki ya chanjo kimkoa. Kila mzazi awajibike kumpeleka mtoto wake kwenye maeneo ambapo chanjo zinapatikana.
Juzi tulikuwa kwenye kikao cha kupokea mpango wa Mama Kaliua, tunaonyesha tunaongoza kuwa na idadi kubwa watoto ambao hawajapata chanjo, na mwaka huu janga ili la surua limetupiga kweli. Niwaombe sana wazazi wenzangu, sisi ndio sehemu pia ya kuwasemea watoto. Tuhakikishe kwamba kila mmoja sasa kawe balozi kuhamasisha zoezi la chanjo zinazoletwa na serikali. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba afya inaimarika.